Habari yako mpendwa mfuatiliaji wa kipindi chetu kizuri cha Swahili Talk Show. Leo tuna somo jingine zuri linalosema hatua. Hatua ni nini? Hatua ni uamuzi ambao mtu anaufanya ili kutoka sehemu moja kwenda hatua nyingine au kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kwa mtu aliyeokoka hakuna hatua yenye hasara. Mfano, katika kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 43 mpaka 48 tunakutana na ile habari ya yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Yule mwanamke aliposikia habari kuhusiana na Yesu aliazimia moyoni mwake, Bwana, mimi kutokana na hapa shida yangu nikichukua hatua hata kugusa pindo lake ugonjwa wangu hapa utapona. Na kweli alipochukua hatua na kumfuata Yesu akagusa tu pindo lake, yule mama akapona pale pale. Na tukija katika habari nyingine ya Bartimayo kipofu, yeye alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa kwake. Aliposikia habari za Yesu Kristo kwamba anapita, aliazimia moyoni mwake kwamba atamfuata Yesu. Na aliposikia kwamba Yesu anapita, akawa amefuata, ndio japo kupapasa papasa, akapaza sauti yake kwamba Yesu mwana wa Mungu, naomba unirehemu. Na Yesu akawa amemponya ule upofu wake. Na pia katika Biblia kuna ile habari ya wale wakoma 10. Yesu alivyowaponya akamwambia, nendeni, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Walivyochukua hatua ya kwenda kujionyesha kwa makuhani, walivyokuwa wakitembea njiani kwenda kujionyesha kwa makuhani, walitakasika pale pale. Na pia kuna ile habari nyingine ya yule askari Naaman. Naaman aliyekuwa anasumbuliwa na ukoma, alipochukua hatua na kuenda kujichovya katika ule mto wa Yordani, alipata mabadiliko pale pale. Yaani kilichomuokoa ni ile kuchukua hatua na kufuata yale maelekezo. Na pia kuna ile stori ya Musa. Musa alipoambiwa ainue fimbo yake na akakubali, akafanya hatua, akainua ile pale fimbo, yale maji yaligawanyika. Kwa hiyo ndugu yangu, tujitahidi kuchukua hatua katika maisha yetu. Kumbuka, unapochukua hatua usikatishwe tamaa na watu ambao hawatakusapoti. Amini, ipo siku au upo wakati mambo yatabadilika. Pia usiwe mtu wa kutangatanga. Wewe tulia tu magotini mwa Mungu na usubiri Mungu ajitukuze mwenyewe. Na Mungu akubariki na akutie nguvu unapoanza safari ya kuchukua hatua ya imani. Amen.